Taarifa kutoka nchini Tanzania ni kwamba pameripotiwa wagonjwa wapya 29 na kufanya idadi ya waliobainika kuwa na virusi vya korona kufikia 88. Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu ametangaza ongezeko la wagonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona nchini humo kutoka 53 hadi 88 baada ya wagonjwa wapya 29 kuripotiwa leo Jumatano Aprili 15, 2020. Taarifa iliyotolewa leo na Ummy inaeleza kuwa wagonjwa hao wamebainika baada ya kutoa kwa majibu ya sampuli zilizopimwa maabara Aprili 14 na Aprili 15, 2020. Inaelezwa kuwa wagonjwa hao wote wawili ni Watanzania, kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili Mwanza na mmoja mkoani Kilimanjaro. Wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu walio karibu na wagonjwa hao unaendelea, imesema taarifa hiyo iliyotolewa na Ummy Mwalimu. Inaelezwa hadi leo watu 88 wamepata maambukizi kati ya watu 55 waliotolewa taarifa awali. Ongezeko la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya 6 waliotolewa taarifa mapema leo na Waziri wa Afya Zanzibar Hamadi Rashid. Aidha, hadi siku ya leo wagonjwa waliopona kufikia leo ni 11 huku vifo vikiripotiwa kuwa ni 4. Kwa updates zaidi endelea kufuatia Leo TV, na cha msingi endelea kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo kwa kufuata masharti yanayotolewa na daktari. Ummy amesema kwamba serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo kama wanavyopatiwa elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali.